Hapo. Usitoe ngumi hapa, hatupigani. Maana yake nini? Kuna washirika wengi wanatoa ngumi hivi,
Ya Bwana.
na kesho naye anakuja anatoa ngumi hivi. Yeye anasema hivi, huyo mhubiri anasema hivi, na mimi nimeandaa kidogo hapa, kufuatana na uchumi wako, hii huko haionekani, ni shilingi 100.
Kweli kabisa.
Shika hivi, lete kwenye madhabahu, pumbavu, shika hivi. Kufuatana na uchumi wako, shika hivi. Hii hapa ni 200. Kufuatana na uchumi wako, shika hela hivi, usitoe ngumi. Lete hapa.
Wanafichanga.
Hii hapa ni 500. Ehe, kufuatana na uchumi wako, shika hela namna hii, pumbavu. Leta hela. Huyu mhubiri mjeuri, mkorofi, lakini amesaidia mkutano mkubwa. Yeye amesimama hapo anasema, tafadhali usitoe ngumi kanisani, kunjua hela yako. Ngoja nione hapa. Yeye alisema hivi, hii ni mali ya Jamhuri ya Tanzania. Usifanye hivi unapokuja. Usikunje kunje hivi.
Kwanza unaumiza hiyo hela.
Unaumiza hiyo hela. Kunjua hela hivi, kamata hela hivi vizuri, fuatana na uchumi wako. Ehe. Hii hapa ni 2000. Usifanye hela namna hii wewe pumbavu. We. Kunjua hela yako vizuri, lete madhabahuni. Na yeye anasimamia hapo. Weka namna hii. Hii hapa ni 5,000. Si Bwana Yesu asifiwe. Usikunje 5,000 hela ya Jamhuri ya Tanzania, usiharibu hivi. Kunjua hivi, weka vizuri hela yako, itupie hivi. Hii ni ngapi? 10,000 hii. Usikunje kunje hela hivi. We. Unapoleta sadaka, kunjua ile hela yako vizuri, ilete namna hii. Hata hivyo ilisaidia. Mhubiri mkorofi anasimamia mwenyewe sadaka itoke. Mungu akubariki mtoto wangu, barikiwe kanisa letu hapa. Asanteni kutunza watoto wangu na sali hapa. Na mimi nimeona vijana wengi, basi mbarikiwe. Nimetoa sadaka mimi hapa kwanza.
Mimi nitaanza leo kwa kuonyesha maana da.
Baba yetu wa mbingu na nchi, umetubariki wiki nzima tangu Jumapili.